Kuna wachezaji walikwenda Afrika Kusini wa majeruhi, lakini kuna wengine pia hawakwenda ila bado wakiwa majeruhi. Tunaomba kujua hali ya afya zao, tukianza na wale waliokwenda Afrika Kusini.
Okay. Yeah, kama unavyosema kulikuwa na wachezaji wameenda Afrika Kusini kwa ajili ya kupata matibabu. Tunashukuru walienda safari yao salama, wakarudi salama. Na kutokana na jinsi ambavyo protocol inavyosema, kutokana na injury zao zilivyo, basi wamepata yale matibabu ambayo yalikuwa yanastahili. Ambao kuna Navarro, kuna Bajana pamoja na Maliku. Wote wamerudi salama na wanaendelea kwa sababu kule wameanza matibabu na sisi upande wetu wa huku tuendelea na kile ambacho walikuwa wameanza wenzetu. Kwa ujumla kwa kweli wanaendelea vizuri kwa wale ambao walikuwa wamesafiri. Kwa mfano ukimzungumzia Prince Dube, injury yake haikuwa inahitaji attention ya kusema mpaka asafiri. Kwa hivyo yeye tumeweza kumanage hapa hapa, anaendelea vizuri japokuwa hayuko 100%, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Na kwa mmoja ambaye alikuwa bado hajasafiri, huyu ni Alassane Diao ambayo sasa hivi wafikiri tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kwenda South Africa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Otherwise ni wachezaji wengine waliobakia kwa ujumla wanaendelea vizuri, ni injury ndogo ndogo za hapa na pale, lakini tuko vizuri.
Asante sana.